Rais Uhuru Kenyatta jana akiwa katika ikulu ya Nairobi alizungumza na wagonjwa wawili ambao wamepona ugonjwa wa corona kupitia njia ya video, huku akiwataka Wakenya kutii maagizo ya Wizara ya Afya, na wakati huo huo akitumia fursa hiyo kuwaomba radhi kwa kitendo cha maofisa wa polisi kutumia nguvu kuwazuia wasitoke nje.
I want to apologize to all Kenyans, maybe for some excesses that were conducted or happened. But I want to assure you that if we work together, if we all understand that this problem needs all of us and we all pull in the same direction, we will overcome.
Pia alimsifia Brenda ambaye ndo mgonjwa wa kwanza kupata maambukizi hayo kwa kitendo cha kujichukulia tahadhari yeye mwenyewe kwa kwenda hospitali bila kushurutishwa na mtu yeyote.
Why are you a special woman and especially a special young Kenyan? You are special because immediately upon your arrival, immediately upon you feeling that you were not well and realizing what was going on in the world, without being coerced, without being forced, without being pushed by your parents, you took it upon yourself, realizing that you potentially had the risk of harming other Kenyans, to take yourself to Kenyatta Hospital and to tell them that you were not well.
Kenyatta pia alisema hatua zaidi zinaweza kuchukuliwa katika kukabiliana na ugonjwa huo, japo hakuzungumzia swala la watu kukaa ndani, ambapo hadi jana Kenya ilikuwa na wagonjwa 81 ambao tayari wameshaambukizwa virusi hivyo vya corona. Zuleha Isa, Jamvi TV.
Undoubtedly, we as a government are preparing for the worst, but together with 47 million Kenyans are hoping and praying that we do not need to take further measures. Once again, I just want to appeal to you, my brothers and sisters. This is not a problem that knows tribe, that knows age, that knows race.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.